Na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Ndugu, hatutaki mzijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, katika somo letu leo tutajifunza kuhusu toharani. Leo tutajifunza kuhusu toharani. Neno hili toharani ni katika lugha ya Kiingereza tunasema purgatory. Purgatory kwa Kiingereza ni neno la Kilatini ambalo linatamkwa pagare. Pagare maana yake ni kutakasa au kusafisha. Lakini vile vile kwa Kiswahili tunaposema tohara, tohara vile vile ni kusafisha. Kwa hiyo unaweza kuona tunapozungumza toharani tunazungumzia purification au tunazungumzia utakaso. Kwa sababu neno toharani wakati mwingine Watu wanaelewa kwa namna tofauti. Mtu anaweza kaelewa kwamba toharani labda ni sehemu ambayo watu wanateswa, wanafanya kitu fulani, wanafanya, lakini toharani ni utakaso. Tunapozungumza toharani tunazungumzia utakaso, tunazungumzia utakaso. Katika kanisa Katoliki tuna doctrine ya toharani ambayo ilianza, yani tunaona Wayahudi ambao Waebrania walianza kufanya ibada ya kuombea marehemu kabla hata ya wakati wa Yesu. Katika Agano la Kale tutaona katika Agano la Kale kabla hata Yesu hajafika, kwa hiyo walikuwa wanawaombea wafu, wanaombea marehemu. Lakini tuangalie, tunapozungumza toharani tunazungumzia nini? Tunapozungumza toharani tunazungumzia utakaso, purification. Toharani ni utakaso, kwamba labda mpendwa mtazamaji, nikupe concept uelewe kwamba katika maisha au katika Ukristo wetu ni kwamba unapotenda dhambi unakwenda kuungama, lakini dhambi ina consequence, yani dhambi ina adhabu mbili, ina adhabu ya milele na ina adhabu ya muda. Unaposema adhabu ya milele ni kama mtu anapotea na kwenda jehanamu, hiyo tunasema ni matokeo ya dhambi ambayo yanamfanya mtu anapotea. Lakini vile vile dhambi ina athari hapa duniani, inaumiza jamii na inatuondolea neema ya utakaso. Kwa hiyo unapotenda dhambi, hasa dhambi ya mauti, inaondoa utakaso katika roho yako. Kwa hiyo tunapokuwa tumetenda dhambi, ukienda kuungama, unakuwa dhambi, roho inakuwa inaacha doa. Unaweza kusema roho inaacha doa au inaacha uchafu ambao unatakaswa, aidha kwa malipizi utakao kuwa umepewa au kwa mfano malipizi utakao umepewa. Kama malipizi yatakuwa hayatoshi, labda utafanya malipizi yako ziada. Lakini wakati mwingine inatokea unatenda dhambi na unafanya malipizi kidogo. Kwa hiyo kama hautafanya kazi ya ziada kuisafisha roho yako au kujitakasa, ni kwamba katika ulimwengu ujao unakwenda kutakaswa. Labda nizungumzie hapa, tunapozungumzia toharani sio sehemu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu watu wanafikiri toharani sehemu. Toharani sio sehemu, kwa maana kwamba toharani zinakaa roho tu, hazikai roho. Yani toharani sio sehemu kwa sababu kuna toharani zipo roho. Kwa hiyo ilipo roho hakuna sehemu, hakuna space, hakuna nafasi wala hakuna muda. Kwa hiyo wakati mwingine lugha ya kibinadamu tunasema toharani ni sehemu, hilo ni kosa. Kiteolojia au ontologically ni makosa, kwa sababu toharani sio sehemu. Ukisema sehemu ina maana hiyo sehemu watu wana mwili, wana occupy space. Lakini toharani kama nilivyosema, toharani ni utakaso unaofanywa kwa roho ambazo hazijawa safi, kwa sababu tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo kwamba roho zinazokwenda mbinguni ni roho ambazo ziko safi. Nothing unclean can enter into heaven. Yani kitu ambacho sio safi hakiwezi kuingia mbinguni. Kwa hiyo labda nitoe tafsiri ya neno toharani liweze kukaa sawa, kwa sababu wakati mwingine tunapata tafsiri ambazo sizo. Tunaweza kusema toharani, nimesema kwanza sio sehemu, kwa maana kwamba ziko roho tupu. Kwa hiyo tunaweza kusema toharani ni process ya utakaso. Kwa hiyo sio sehemu ambapo watu wanakaa labda wanamsubiria mtu, hapana. Ni sehemu ambapo tuseme toharani ni hali, ni process ya utakaso, sio sehemu, ni process ya utakaso. Watu wanatakaswa kutoka katika, wanatakaswa ili waweze kumuona Mungu. Kwa hiyo tunasema ni toharani. Lakini toharani ni utakaso, sio adhabu, kwa sababu toharani ni sehemu ya huruma ya Mungu. Tunapozungumza toharani tunazungumzia huruma ya Mungu, kwamba Mungu badala hii, kwa sababu mtu anapokufa kuna mambo matatu yanatokea. Aidha, kama yuko katika ya usafi na katika ukamilifu, anakwenda mbinguni moja kwa moja, tunamuita mtakatifu, ambao anakwenda katika kanisa la washindi. Lakini kama atakufa na dhambi ya mauti, na maana amejitenga na Mungu, amekufa na adui ya Mungu, anapotea, anakwenda jehanamu. Yaani anapotea kwa milele, hata muona Mungu kwa milele. Na jehanamu tunapozungumza jehanamu hakuna wokovu. Lakini kuna sehemu nyingine ya pili ambapo mtu anapokufa amekufa na neema ya utakaso. Neema ya utakaso kwa maana ametubu, ameungama, amefanya nini, lakini bado hayuko safi. Ina maana kuna madoa katika roho yake. Kuna madoa yanahitaji kusafishwa, kwa sababu mbinguni inakwenda roho iliyo safi. Kwa hiyo hiyo process ya kusafishwa, process ya kutakaswa ndio tunasema toharani. Na tunasema roho za marehemu toharani ni kwa lugha nyingine hawa ni tayari, unaweza kusema ni watakatifu, ingawa sio kwa ukamilifu, ni watakatifu in potential. Watakatifu in potential kwa maana kwamba zile roho hazitendi dhambi. Kwa hiyo zinategemea kwamba siku moja zitamuona Mungu. Kuna mtoto mmoja aliniuliza swali akasema, mwalimu, inawezekana kwamba ukiwa toharani kwamba unaweza ukadondokea jehanamu au ukadondokea mbinguni? The answer, jibu ni no. Ni kwamba unapokuwa toharani ni kwamba kwa kiasi, kwa ufupi unakuwa ndani ya kiungo cha Kristo. Kwa sababu tunapozungumzia kanisa tunazungumzia sehemu tatu, ambao tunazungumzia kanisa la wasafiri ambao ni sisi, kanisa la washindi na kanisa la linaloteseka ambao tunasema toharani. Kwa hiyo walio jehanamu wako nje ya Kristo, wako nje ya Mungu, hawako katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunasema kwamba walio jehanamu wako katika nje, hawahesabiki hawa. Kwa hiyo hapo toharani ni watu ambao unaweza kusema hawatendi dhambi. Wao wanasubiri ni lini watamuona Mungu, ni swala la muda. Lakini kitu kingine tunaweza kuzungumza toharani, kama nilivyosema, toharani hawa, unapokwenda toharani unakuwa huwezi kujisaidia tena. Kwa hiyo unahitaji msaada wa watu wengine. Sasa wanateolojia wanatuambia kitu cha ajabu ambacho kinashangaza kwamba mtu anayeweza kumsaidia mtu wa toharani ni sisi tuliopo duniani, sio watakatifu, ni sisi tuliopo duniani. Kwa sisi ndio Mungu ametupa dhamana ya kuwaombea watu hawa. Na watakatifu walichukua advantage nzuri sana ya kuwasaidia watu, kwa hiyo waliweza kuadvance sana, kwa sababu unapomsaidia, nitaeleza baadaye jinsi ambavyo tunaweza tukawasaidia marehemu walioko toharani, lakini kwa ufupi ni kwamba unapomsaidia marehemu toharani ukamsaidia kwenda mbinguni, ina maana atakuombea mpaka dakika ya mwisho. Na tunapozungumzia toharani, unajua mtu anapokufa ina maana kunakuwa hakuna muda wala hakuna wakati. Kwa mfano tunapozungumzia utukufu wa Mungu mbinguni, kila kitu ni sasa. Yaani kwa Mungu, katika utukufu wa Baba kila kitu ni sasa. Hakuna jana, hakuna leo, hakuna kesho. Vitu vyote viko sasa, at the present. Ni ngumu, hata wanateolojia wenyewe wanashindwa kutueleza kuhusu wakati wa ulimwengu ujao. Yaani tunapozungumzia ulimwengu ujao wanapata shida sana kueleza. Kwa hiyo hata sita, kwa sababu hatuja experience ile hali. Lakini tunazungumza kuhalisia kwamba yani sisi hapa duniani tuna muda ambao ni chronological time. Tunapozungumza chronological time ni muda ambao unakwenda, haurudi nyuma. Yaani dakika moja, dakika mbili, dakika tatu, saa moja, saa mbili, saa tatu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo muda unakuwa unakwenda mbele. Wakati mwingine tunachanganya hii, lakini ulimwengu ambao baada ya kifo vitu hivi havipo, vitu hivi vipo duniani katika muda. Lakini tunapozungumza eternity, eternity ni kwamba ni kwa milele yote, ni sasa. Yaani muda wote ni sasa. Lakini toharani kwa lugha ya kibinadamu tunasema kwamba hawa watu wanatakaswa. Kwa hiyo hawajui watakwenda kwa Mungu lini. Kwa hiyo ni swala la muda. La muda lini wanatakaswa. Na kama nilivyoeleza hapo kwamba toharani ni kwamba mtu anakufa ni rafiki ya Mungu. Anakufa na neema ya utakaso. Lakini kuna dhambi ndogo hizi tunasema venial sin. Labda nikufahamishe, venial sin ni dhambi tunasema dhambi nyepesi. Dhambi nyepesi. Ni dhambi, venial sin ni dhambi ambayo umetenda bila kukusudia. Labda ni out of temper, umekuta mtoto amevunja kitu fulani, ukamtukana, ukafanya kitu fulani. Yaani ni kwamba ni matukio ambayo yanakujia wewe hukuyatarajia. Lakini tunapozungumzia dhambi ya mauti ni dhambi ambayo unaifanya ukiwa full aware. Unajua, kwa mfano mtu anakwenda kuzini, anajua kwamba ataenda guest, itafanya nini, itafanya nini. Na anajua kabisa hii ni dhambi. Kwa hiyo unapotenda dhambi ya namna hiyo, hiyo ni dhambi ya mauti. Au kwa mfano mtu anaiba, ana plani, ataanzia wapi, atafanya nini, anaiba kile kitu cha mtu. Au mtu anaua, anaenda kuua. Kwa hiyo anakuwa ameplani, mtu fulani nitamuua hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa hiyo inaitwa dhambi ya mauti. Na dhambi ya mauti inaondolewa kwa sakramenti ya kitubio. Lakini hii dhambi ya mauti inakutenga kabisa na Mungu. Na ndio maana huwa tunawaambia watu kwamba unapotenda dhambi ya mauti alafu usiungame ukafa, dhambi moja tu inakupeleka jehanamu. Kwa hiyo jehanamu usifikiri kwamba kuna mwingine anasema, mtoto mmoja akaniambia, jehanamu labda wanakwenda malaya, jehanamu labda wanakwenda wauaji. Hapana, unaweza kuwa ni Mkristo safi, unasali kila siku, lakini una dhambi moja mauti hujaungama, basi inakupeleka jehanamu. Hujaungama au hujafanya majuto. Kwa hiyo ni jambo la kumuomba Roho Mtakatifu sana kwamba kila unapotenda dhambi ya mauti ujaribu kuungama, kwa sababu dhambi ya mauti inaondoa neema ya utakaso katika roho yako. Inaondoa neema ya utakaso. Kwa hiyo neema hiyo ya utakaso inarejeshwa kwa sakramenti ya kitubio. Sasa tunapozungumzia hao marehemu toharani ni kwamba wengine walifanya venial sins, lakini wengine walifanya dhambi za mauti. Walivyoungama hawakupata utakaso wa kutosha. Hawakupata utakaso wa kutosha. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwema, kwa hiyo wanakuwa kabla ya kuingia mbinguni wanakuwa wanatakaswa. Hatusemi wanakaa sehemu kwa sababu roho haina space, roho haina mwili, haina nini. Tunasema wanatakaswa. Ina maana wanatakaswa ili waweze kuwa safi Kama tutakavyoona huko mbele, kwa sababu mbinguni hakuna kitu kinachoingia kichafu, kinaingia. Sasa hawa wanapotakaswa ni kwamba ile process ya kuwatakasa ni process ya mateso, wanaumia, wanateseka, lakini wanateseka kwa furaha, kwa sababu wanajua watamuona Mungu. Labda hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ambapo tulikuwa tunaona, lakini toharani ina misingi ya kibiblia. Katika Biblia tutatumia allegorical interpretation, yani allegorical interpretation sio tafsiri ambayo wakati mwingine katika Biblia huipati neno kwa neno. Kwa mfano neno toharani katika Biblia hulipati limeandikwa toharani. Utafungua mwanzo wa Biblia mpaka mwisho hulipati. Lakini mazingira ya kwamba utakaso unafanyika yapo katika Biblia. Labda tukiangalia katika Agano la Kale, tutasoma katika Agano la Kale tutasoma katika kitabu cha Waraka wa Makabayo, Makabayo wa pili sura ya 12 mstari wa 42 hadi wa 46. Tasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, kisha Yuda yule mwadilifu akawataka watu waepuke. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kisha Yuda yule mtu mwadilifu akawataka watu waepuke dhambi, kwa sababu walikuwa wamejionea wenyewe yaliyokuwa yamewapata wale waliokuwa wametenda dhambi. Pia alichangisha kutoka kwa watu wake fedha ipatayo drakma 2,000 akaipeleka Yerusalemu kwa ajili ya dhabihu ya kuondoa dhambi. Yuda alifanya tendo hilo jema kwa sababu aliamini juu ya ufufuo wa wafu. Kama asingekuwa na imani kwamba wafu watafufuliwa, ingekuwa ni upumbavu na kazi bure kuwaombea marehemu. Lakini akiwa anatazamia tuzo nzuri waliowekewa waliokufa wakiwa waaminifu kwa Mungu, hilo lilikuwa wazo jema na takatifu. Kwa hiyo Yuda alitolea dhabihu ya upatanisho ili watu wapate kuondolewa dhambi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hapa katika kitabu cha Makabayo tunaona kwamba huyu Yuda alikwenda vitani. Baada ya kwenda vitani, wale askari wakawa wameuawa. Lakini walipouawa, alipokwenda kuangalia maiti yao akakuta walikuwa wamevaa hirizi, yani kama wametenda dhambi. Kwa hiyo alichokifanya ulikuwa ni utamaduni wa Waebrania kwamba wanatoa dhabihu kwa ajili ya kutakaswa zile dhambi zao. Kwa hiyo alijua kwamba kuna ufufuo wa wafu. Kwa hiyo akajua kwamba kuombea marehemu hawa watakuja kufanya nini? Watakuja kusamehewa dhambi zao. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba toharani sio kitu ambacho kimekuja karne ya 15 au karne ngapi, ingawa hapa katikati kuna wanaotokea Protestanti wanaona kama Wakatoliki wamezusha. Hapana, hii ilikuwepo kabla Kristo. Kabla Kristo Wayahudi walikuwa na utamaduni wa kuombea watu, na mpaka sasa hivi wana utamaduni wa kuombea watu. Kwa hiyo unaona kwamba walikuwa wanaamini kwamba wakitoa dhabihu, wakitoa sadaka, basi wale marehemu ambao walikuwa na urafiki na Mungu dhambi zao zitatakaswa. Lakini tukisoma vile vile katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, anasema, nasoma kama ilivyoandikwa: kila baada ya karamu Ayubu aliwaita wanawe ili awatakase. Aliamka asubuhi akatoa dhabihu za kuteketezwa kwa ajili ya kila mmoja wao, kwani aliwaza, huenda wanangu wametenda dhambi na kumtukana Mungu mioyoni mwao. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba tunapoombea marehemu toharani, kwamba sio kwamba labda wametuombea sisi tuombee. Mtu anaweza akatuuliza swali, wewe unamuombea kwani amekwambia umuombee? Lakini kutokana na utamaduni huu wa Kiyahudi tunaona hata Ayubu aliona, alipoona watu alihisi wanao wametenda dhambi, hawakumwambia, lakini alihisi kwamba kwa ajili ya kuwa protect, kuwatakasa, alikuwa anatolewa dhabihu. Kwa hiyo the same apply kwamba na sisi tunapotoa sadaka zetu, tunapoombea, Mungu anawatakasa, hata kama watakuwa hawajatuambia direct, lakini tunapoombea Mungu anawatakasa, kama alivyokuwa anafanya Ayubu kwa watoto wake, kwamba baada ya karamu alikuwa anaona watoto wangu wao wametenda dhambi. Kwa hiyo cha kufanya nini? Alikuwa anatoa dhabihu, na Mungu aliweza kupokea ile dhabihu na kuweza kuwasamehe watoto wake. Lakini tukisoma katika kitabu cha, tukienda katika Agano Jipya, tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 20, mstari wa 27, anasema, na ndani yake akitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima wa milele.
Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaona kwamba katika kitabu cha Ufunuo anasema kwamba kitu chochote kilicho najisi au kisicho safi akiingii mbinguni. Mbinguni vinaingia vitu vilivyo safi au wanaingia watu walio safi. Na ndio maana tunaona tunapata toharani, kwamba toharani ni sehemu ambapo mtu hana ukamilifu lakini ni rafiki ya Mungu, lakini alikuwa na mwaminifu, lakini kwa kuna mapungufu madogo madogo. Lakini kama tunavyoambiwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27 kwamba mbinguni wanaingia waliokamilika. Kwa sababu Mungu, toharani ni huruma ya Mungu. Ni huruma ya Mungu kwamba Mungu toharani watu wana exercise, wanapata huruma ya Mungu. La sivyo wangeweza kupotea moja kwa moja, lakini Mungu anawatakasa. Kwa hiyo kwamba mbinguni wanaingia waliotakasika, walio watakatifu, wasio na mawaa. Kwa hiyo hili ni swala la msingi sana ambalo mimi na wewe lazima tuliangalie. Ndio maana watakatifu walikuwa wanaogopa dhambi sana, kwa sababu walikuwa wanajua madhara ya dhambi. Unaona, dhambi pamoja na kwamba umekuwa umeiungama, lakini inaacha doa baya. Kwa hiyo kama sisi Wakristo tunatakiwa kuogopa dhambi, tunatakiwa kuacha dhambi. Kwa sababu mwingine anasema bana, mimi naweza nikatenda dhambi afu nitaacha nikiwa mzee. Ndio utaacha ukiwa mzee, lakini effect zake, consequences zake lazima uzigharamie. Lazima ujitakase. Sasa wakati mwingine malipizi yanakuwa ni madogo. Kwa hiyo inatakiwa kufanya kama malipizi utayafanya ya kutosha, utajitakasa kwa mateso ya Kristo vya kutosha hapa duniani, ni wazi utaenda kutakaswa katika ulimwengu ujao. Na ndio maana ni vizuri sana kumuomba Roho Mtakatifu atupe nguvu ya kushinda dhambi, na atupe nguvu vile vile ya kujitakasa tukiwa hapa duniani. Padre Pio anasema kwamba tukifanya sadaka za kutosha, Padre Pio anatuambia ukifanya sadaka za kutosha basi unajililizi kutoka yani tohara yako unaifanya duniani, unakuwa umemalizia hapa duniani. Lakini tukisoma katika Injili ya Marko, kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba tutaombeaje marehemu, marehemu akishakufa hawako hai, hawaishi tena. Lakini si kweli. Ni kwamba Mungu ni Mungu, anatawala watu, viumbe vilivyo hai, sio viumbe vilivyokufa. Kwa hiyo tukisoma katika kwa mfano Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 26 hadi wa 27, anasema, na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yeye si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Hivyo ulimwengu huo una watu wenye uhai. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetawala watu walio hai, sio watu walio wafu. Kwa hiyo hao marehemu toharani ni watu ambao wanatakaswa kwenda kushangilia utukufu wa Baba. Hawezi kwenda kushangilia utukufu wa Baba akiwa wako wafu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekufa, mtu anapokufa anapata pale hukumu pale pale. Anapopata pale hukumu, kama nilivyosema, kuna sehemu mbili. Aidha anakwenda mbinguni, kuna sehemu tatu, sorry. Aidha anakwenda mbinguni kama yuko mkamilifu, hana doa. Aidha anakwenda jehanamu kama atakuwa ana dhambi ya mauti. Aidha anakwenda toharani ambapo anakwenda. Kwa hiyo pale roho inapokufa ndio inaona makosa yake vizuri. Wataalamu wa teolojia wanatuambia kwamba pale unapokufa, pale Mungu anakuonyesha udhaifu wako, na roho inakuwa na uchungu, inakuwa na uchungu sana inapoona yale madhambi uliyoyafanya. Na ndio maana unaona watakatifu walikuwa wana akili, wana busara, walijutia sana dhambi zao, kwa sababu walikuwa na roho ya Mungu na walijua athari ya dhambi katika maisha yao. Kwa hiyo hawakupenda dhambi. Lakini sisi kama Wakristo hatutakiwi kuogopa dhambi kwa sababu ya adhabu. Hiyo ni teolojia fupi, kwa sababu Kristo anatuambia tumpende Mungu. Sisi tu tumpende. Unapompenda Mungu ndipo unapoacha dhambi. Huwezi kuacha dhambi kwa kuogopa moto, huwezi kuacha dhambi kwa kuogopa toharani. Unaacha dhambi kwa kumpenda Mungu. Kwa hiyo unapompenda Mungu, pendo la Baba likimiminwa ndani yetu kama anavyosema Mtume Paulo, tunakuwa tena watoto wa Mungu. Kwa hiyo watakatifu walikuwa na pendo la Mungu lilikuwa kubwa. Lile pendo la Mungu likitujaa, basi inakuwa ni rahisi kuacha dhambi. Kwa hiyo kama nilivyosema, roho ikishakufa inaona athari ya dhambi. Na hawa marehemu toharani hawatendi dhambi tena. Hawatendi dhambi tena. Wakati mwingine tunatenda dhambi kwa sababu ya mwili tulionao na mazingira tulionayo, lakini kule wanakuwa hawatendi dhambi tena. Zinakuwa ni roho ambazo zinamshukuru Mungu, zinakuwa ni roho ambazo zinamsifu Mungu, zinakuwa ni roho ambazo zinatamani kumuona Mungu, lakini haziwezi kumerit, yani haziwezi Kujitoa katika ile hali zinahitaji msaada. Tutaangalia huko mbele ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia hawa roho zilizo toharani, ni jinsi gani. Lakini wakati tunaangalia katika maandiko matakatifu ambapo yanatupa msingi wa toharani, yani utakaso wa roho ili kufika mbinguni, tukisoma katika Injili ya Mathayo, tusome katika Injili ya Mathayo sura 12 mstari wa 32. Anasema, tena asemaye neno la kumpinga mwana wa mtu hatasamehewa, lakini yule asemaye neno la kumpinga Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo logically hapa inaonyesha kabisa kwamba dhambi ndogo, tunasema venial sins, dhambi ndogo ambazo mtu amezitenda kwa kukusudia au kutokusudia, zina possibility ya kusamehewa katika ulimwengu ujao. Unaona kwamba kama hazitasamehewa hapa zitasamehewa katika ulimwengu. Kwa hiyo wale wanakuwa wanatakaswa, zile dhambi zao ndogo ndogo ambazo tunasema venial sin, wanakuwa wanatakaswa. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba hapa katikati kwamba Yesu anasema kwamba kuna dhambi zingine zitasamehewa katika ulimwengu ujao. Ina maana kuna possibility ambayo tunazungumzia ni sio kwamba possibility, ni kwamba ipo toharani ambapo watu ambao wanasamehewa katika ulimwengu ujao, wanatakaswa katika ulimwengu ujao. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunaposema kusamehewa ni kwamba wanasafishwa, walishasamehewa, lakini kuna madoa katika zile roho zao ambazo yanatakiwa kuondoshwa, na yale madoa yanapoondoshwa, ile process ya kuondosha, process ya purification, ndio tunasema kwamba wanapata mateso. Na tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona umuhimu wa kuwa safi, umuhimu wa kuwa na roho safi. Mtakatifu Teresia wa Avila wakati anaishi, Mungu alimuonyesha roho iliyo safi, alimuonyesha roho inayokwenda mbinguni. Mtakatifu Teresia anasema ile roho ilikuwa inang'aa zaidi ya jua. Aliona, yani Mtakatifu Teresia wa Avila aliona roho ambayo ilikuwa inakwenda mbinguni, roho ambayo ilikuwa ni takatifu. Kwa hiyo ilikuwa inang'aa zaidi ya jua. Unaona, kwa hiyo tunahimizwa, ndio maana hata mtu anapobatizwa anasema, unapobatizwa padre anakuwekea kitambaa anasema uifikishe nguo hii safi mbele ya Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba roho yako, tunapobatizwa ndio tunafungua safari ya umilele. Kwa hiyo kwamba unapobatizwa unakuwa ni safi, uhakikishe roho yako inafika safi mbele ya Mungu. Kama haijafika mbele safi mbele ya Mungu, itabidi isafishwe, itakate ndio iingie mbinguni. Tukisoma vile vile katika waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10, anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mwisho kunukuu. Tunaposema atatusafisha ni kwamba Mungu ndio hapa unaweza unapata ile concept ya toharani inakuja vizuri, utaelewa vizuri kwamba licha kwamba muungama Mungu yeye, kama anavyosema waraka wa Yohana anasema kwamba tusiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu atatuondolea dhambi zetu. Lakini unaona neno la pili anakuja pale, akishatuondolea dhambi, hatua ya pili nini? Atatusafisha. Unaona, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hapa kutusafisha maana yake nini? Maana yake ndio utakaso, kwamba licha kwamba unasamehewa, lakini roho ile inaposamehewa inakuwa imeacha doa. Labda nikupe mfano mdogo. Mtoto ni mfano, mtu ana au mtoto anacheza, wewe mtoto wako unampa labda pesa kwenda kutumia skuli au ya wapi, lakini anapocheza anavunja dirisha la mtu, la jirani yako. Yule jirani yako anamsamehe, lakini anapomsamehe, kumsamehe hakutoshi, inabidi wewe umlipe lile gharama ya dirisha jingine. Si mmeshasamehe imesha, lakini itabidi ulipie lile dirisha ambalo limevunjwa ili urudishe katika hali ya kawaida, urudishe. Kwa hiyo inabidi unaweza kusema kwamba huyu mtoto pengine hii allowance ya chakula nilikuwa nampa ya skuli, basi naenda kununua ile kama adhabu yake kwa kitendo alichokifanya. Unaona? Kwa hiyo tunasema kwamba adhabu ya dhambi, kwamba dhambi inaposamehewa lakini inabaki adhabu ambayo inatakiwa kutakaswa. Ndio kama anavyosema hapa Yohana kwamba yeye ni mwaminifu atatuondolea dhambi na kutusafisha na udhalimu wote. Maana yake kutusafisha kuna mawili, anaweza akatusafisha tukiwa hapa duniani au kama kwa sababu kusafishwa na Mungu ni mapenzi yako. Unapokuwa duniani unaweza kumwomba Mungu akakusafisha kwa hiari yako.
Lakini unapoenda ulimwengu ujao unasafishwa kwa upendo wa Mungu. Kwa sababu nasemaje? Kwa sababu Mungu wetu, tunapozungumzia Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, lakini ni mwenye huruma. Ni mwenye huruma tukiwa hapa duniani, lakini tunapofika ulimwengu, tunapokwenda kule ni mwenye haki. Mwenye haki kwamba anawatreat watu wote sawa sawa. Na ni mwenye haki kwamba ameweka utaratibu kwamba mbinguni yeye ni mtakatifu, akaribiwi na kitu kilicho kichafu, lazima kisafishwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwenye huruma na ni mwenye haki. Na ndio maana nitazungumza siku nyingine kuhusu huruma ya Mungu. Wataalamu wa teolojia wanatuambia kwamba huruma ya Mungu inabidi tuitumie wakati Mungu tuko duniani. Lakini tunapokufa tunakutana na haki ya Mungu. Tunapokuwa duniani tunaweza kuitumia huruma ya Mungu, lakini baada ya kufa tunapata haki ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mwenye huruma na mwenye haki. Kwa hiyo ndio maana roho zilizo toharani zina experience haki ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye haki. Lakini sisi tulio duniani tuna experience huruma ya Mungu au tunapata huruma ya Mungu. Lakini baada ya kufa unakwenda kupambana na haki ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kulielewa hili kwamba wewe unapokuwa duniani jaribu kufanya toba kadri uwezavyo, uweze kuchota huruma ya Mungu ili uweze kutakaswa. Lakini baada ya kufa pale una experience au unapata hukumu, haki ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye haki lakini vile vile ni mwenye huruma. Na tukiangalia katika waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, sorry, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 17, wa 16 hadi wa 17, anasema mtu akiona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hapa ndio umepata ile concept kwamba kuna dhambi ya mauti na dhambi ndogo. Kwa hiyo hapa Yohana anatuambia kwamba mtu akitenda dhambi ndogo ambayo ni venial sin, ukimwombea ile dhambi anatakaswa. Tunasema venial sin. Kwa hiyo hawa marehemu wakati mwingine wanakufa na zile dhambi ndogo. Kwa hiyo tunapoombea zinakuwa zinasamehewa, zinakuwa zinatakaswa. Ndio maana anasema kwamba sisemi kwamba ataomba kwa ajili ya dhambi ya mauti, kwa maana kwamba wale watu waliokufa na dhambi ya mauti, hawa hata tukiwaombea haitawasaidia kwa sababu wanakuwa wamekushapotea. Hapa anachozungumza Yohana ni wale waliokufa na dhambi ndogo. Tukisoma vile vile katika waraka wa Mtume Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari wa 18 hadi 19, anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa. Kwa hiyo aliwaendea wale walio kifungoni akawahubiria. Mwisho wa kunukuu. Kwa lugha nyingine kwamba Kristo baada ya kufufuka aliwafuata wale waliopo toharani. Kwa sababu tunasema nini? Tunasema ni kifungoni, ingawa hapa kuna contentious argument kwamba kuna wanateolojia wengine wanadai ni limbo, lakini wengine wanadai kwamba prison ni kama ni kifungo ambao ameweka kifungo kwamba ni sehemu ambayo Kristo akawahubiria akawatakasa. Unaona, sio wengine wameenda mbali wamesema ni jehanamu. Sio jehanamu, kwa sababu ingekuwa jehanamu asingekwenda Kristo. Kwa hiyo toharani ni hapa sehemu ya utakaso. Je, watakatifu wanasemaje kuhusu toharani? Labda tuangalie kwa Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino mama yake alipokufa, alipokaribia kufa, alimwambia, mwanangu, nitakapokufa naomba mwili wangu usihangaike utakapopeleka. Ninachoomba tu utauzika popote ambapo utakuwepo, na naomba unikumbuke katika misa. Na unaona katika kitabu cha Mtakatifu Agustino katika Confession ameeleza ibada ya wafu na kuwaombea marehemu, na wakati alikuwa anamuombea mama yake sana. Kwa hiyo Mtakatifu Agustino anazungumzia kuhusu toharani, anasemaje? Anasema kwamba, na nukuu, lakini kwa sala za kanisa takatifu na sadaka ya ukombozi, kwa matendo mema na majitoleo, hakuna shaka kwamba roho zilizo toharani zinasaidiwa kufika kwa Mungu haraka. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Mtakatifu Agustino anasema kwamba katika sadaka ya misa ambayo tutaizungumzia kwamba inasaidia kuzifikisha roho za marehemu toharani. Lakini Mtakatifu John Chrysostom anasema kama watoto wa Ayubu, tulipoangalia katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha kwanza cha Ayubu mstari wa 5, ambapo Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa watoto wake wakawa ambao walikuwa wana dhambi, kwa hiyo alikuwa anatoa sadaka, dhambi zao zinaondolewa. Kwa hiyo Mtakatifu John Chrysostom Anasema kama watoto wa Ayubu walitakaswa kwa kuoshwa dhambi yao kwa sababu ya sadaka, kwani tuwe na mashaka na sadaka zetu? Kwamba hata sisi tunaweza, anasema Mtakatifu John Bosco, John Chrysostom anasema hata sisi tunapotoa sadaka zetu zinawasaidia wale roho zilizo toharani kufika mbinguni kwa haraka na muda wao kufika kwa haraka. Lakini Mtakatifu Cesar wa Heroes anasema kama hatumshukuru Mungu kwa mateso tunayopata hapa duniani au kufanya matendo mema ya huruma, tutakaa kwa moto wa toharani kama kuni za moto na mawe. Lakini mmoja anaweza kusema si kitu kukaa toharani, si kitu lakini Mtakatifu Cesar anasema si kweli, kwa sababu mateso ya toharani hayana mfano hapa duniani. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mtakatifu anasema kwamba ni vizuri sisi tunaoishi duniani hapa tunapopata mateso tuyatolee mateso kama kutusafisha katika roho zetu, ili tuweze kupunguza muda ambao tutakaa toharani au kuweza kabisa kumaliza utakaso wa roho zetu, kwa sababu roho zetu kama nilivyosema tumeungama dhambi zetu, lakini bado zina madoa, zinahitaji kusafishwa. Kwa hiyo kama tukiweza kusafisha hapa itakuwa ni bora kwamba katika ulimwengu ujao itakuwa ni rahisi. Lakini vile vile Mtakatifu Augustino anasema kwamba, na nukuu, ni vizuri tukapata mateso hapa duniani kujitakasa kuliko toharani, maana tone dogo la teso la toharani halina mbadala wake hapa duniani. Kwa lugha nyingine ni kubwa mno. Kwa hiyo hawa, ingawa tunasema ni utakaso, lakini kwa lugha nyingine ni kwamba ni utakaso ambao ni mateso ambayo wanayafurahia. Hatuwezi kusema adhabu, kwa sababu adhabu ni kitu ambacho kinakutoa. Adhabu, tunazungumza adhabu, tunazungumza waliolaaniwa ambao wako jehanamu. Wale tunasema wale wanapata adhabu ya milele kwa sababu hawa, lakini hawa wana experience huruma ya Mungu. Wale wana experience huruma ya Mungu. Na ndio maana wanateolojia wengine wanasema kwamba marehemu toharani ni watakatifu in potential, kwa maana kwamba hawa at the end of the day watamuona Mungu. Kwa hiyo ni watakatifu in potential. Kwa hiyo tunakuja kwa nini tuwaombe marehemu toharani? Hili ni swali ambalo tunajiuliza, kwa nini? Kwa nini roho zilizo toharani zinahitaji msaada wetu? Swali ni kwamba kwa nini roho zilizo toharani zinahitaji msaada wetu? Na kwa nini tuwasaidie? Kuna maswali majibu matatu, kuna sababu mbili au tatu zinazofanya tufanye hivyo. Kwanza, hizi roho zinatakaswa kwa kuteseka, ingawa zinafurahia yale mateso. Kwa hiyo zinahitaji msaada. Lakini jambo la pili, hawa hawawezi kujiombea tena. Kama nilivyosema kwamba huruma ya Mungu unaitumia ukiwa duniani, baada ya kufa una experience haki ya Mungu. Kwa hiyo ingawa wako katika huruma ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. Kwa hiyo toharani ni Mungu wana experience huruma ya Mungu, la sivyo wangeweza kupotea. Kwa hiyo lakini kwa lugha nyingine, wenyewe hawawezi kujitakasa wenyewe, hawawezi kujisaidia, they cannot merit. Yaani tunaposema they cannot merit ni kwamba sisi hapa tunaweza tukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wao pale pale kama muda wao, mfano tunazungumzia mfano katika terminology za kidunia. Kwa mfano kama walikuwa wakae toharani miaka 10, hawana njia ya kupunguza ule muda wa toharani ifike miaka 3 au 4. Hawana. Ina maana wa kuwasaidia ni sisi tuliopo duniani. Ndio tunaweza tukawasaidia tukawapunguzia muda wao. Kwa hiyo they cannot merit on their own. Ina maana hawawezi kujisaidia wenyewe, wanahitaji msaada wa sala zetu na sadaka zetu. Jambo la tatu ni kwamba zinatamani msaada wa haraka kwa sababu zenyewe haziwezi kujisaidia. Lakini kuna njia ambazo tunaweza kutumia. Ni njia zipi ambazo tunaweza kutumia kuwasaidia marehemu toharani? Zipo njia kadhaa ambazo tunaweza kuzitumia kuwasaidia marehemu toharani. Njia ya kwanza ni ibada ya misa takatifu. Ni ibada ya misa takatifu. Kwa hiyo katika ibada ya misa takatifu ni sadaka kubwa ambayo inaziondoa roho nyingi toharani kwa ajili yao. Hata kwa mfano unaweza ukaenda katika misa, sio lazima utoe pesa. Hata kama una pesa unaweza ukashiriki misa kwa unyenyekevu. Unachotakiwa kufanya ni kushiriki misa kwa moyo wako wote na kuunganisha maombi na sala zako pamoja na padri ambaye anatolea misa. Kwa hiyo mtu atasema kwamba labda niombe misa, hapana. Unaweza kuwa hata kama una pesa ukaamua kwamba kama ni misa asubuhi ukaenda ukasali ukasema hii misa ninaitolea kwa ajili ya marehemu. Na unapokomunika katika nia zako unaweka zile nia kwamba nakomunika kwa ajili ya marehemu waliopo toharani. Sala hata iwe ndogo kiasi gani, unapoitoa kwa ajili ya marehemu toharani, kwao ni msaada mkubwa sana kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo hapo hata ukisali labda Salamu Maria, ukasali Baba Yetu, unaombea kwao, inakuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kuwasaidia ni ukarimu. Tuwe wakarimu kwa niaba yao, yani kwa niaba yao. Kwa mfano, Unamwona mtu mwenye shida unamsaidia kwa niaba ya marehemu toharani. Au kwa mfano ulikuwa unywe moja moto au moja baridi, unasema hizi hela baadaye ningekunywa pombe hii, basi labda naenda kutoa msaada kwenye kituo cha yatima, au namsaidia mtoto ambaye amekosa matumizi au ada ya shule, naenda kuchangia, au unaenda kuomba misa kwa ajili ya marehemu wanaojulikana na wasiojulikana. Lakini njia nyingine unaweza kuwasaidia ni kwa komunyo takatifu au Ekaristi takatifu. Unapoenda kupokea Ekaristi takatifu, unapopokea Ekaristi unasema, "Ee Yesu, ninakupokea kwa ajili ya ndugu zangu ambao wako toharani, naomba uwapunguzie muda wao, uwatakase, naomba uwafikishe katika utukufu wa Mungu Baba." Lakini njia nyingine ambayo unaweza kuwasaidia marehemu toharani ni kukubali kuteseka kwa ajili yao. Lakini njia moja ambayo tutaiangalia ni rehema kamili. Rehema kamili ni kitu gani? Rehema kamili unaweza kuwasaidia sana marehemu toharani. Kuwasaidia marehemu toharani. Rehema kamili unaweza nimesema rehema kamili maana yake nini? Rehema kamili ni msamaha wa adhabu ya dhambi ni neema ya msamaha wa adhabu ya dhambi unayopata mara baada ya kuungama. Kama nilivyosema, tunapoungama tunakuwa tunaacha doa, lakini rehema kamili inaondoa adhabu hii. Lakini pamoja na kuondoa adhabu hii, inaondoa vile vile Mungu ina kanisa, mama kanisa ambaye amepewa mamlaka na Kristo, inaondoa marehemu waliopo toharani. Yaani rehema kamili. Ukifanya matendo ya rehema kamili unawaondosha hao kwenda marehemu. Kila rehema kamili moja inamtoa marehemu mmoja toharani. Kila moja inamtoa mmoja toharani. Labda nitaeleza rehema kamili inafanyika kwa muda gani, kwa mtindo gani. Kuna njia nne ambazo unaweza ukazitumia kwa rehema kamili. Njia ya kwanza ni kuabudu Ekaristi nusu saa. Unapoenda kanisani kwenye Ekaristi unaabudu nusu saa. Lakini njia ya pili unaweza ukasali njia ya msalaba. Njia ya msalaba nao unapata rehema kamili. Lakini njia ya tatu unaweza ukasali rosari kanisani. Hii yani njia tatu lazima usali rosari kanisani. Hapo imewekwa mazingira kwamba lazima yawe kanisani. Lakini njia nne unaweza kusoma au kutafakari maandiko, kusoma Injili au maandiko ukayatafakari kwa nusu saa. Lakini haya matendo yana masharti ambayo yanatakiwa kuzingatiwa. Ili upate rehema kamili, sharti la kwanza unatakiwa kuungama kwa padre, sio kuungama moyoni mwako, ukaungama kwa padre. Sharti la pili unatakiwa kupokea Ekaristi takatifu, kwa maana kwamba baada ya kuungama unashiriki ibada ya misa na unahakikisha kwamba unapokea. Ndio maana ni vizuri unapokea katika moyo safi. Unaona ukiangalia pale kuna usafi pale, ndio maana Mungu anatoa rehema hii, anatoa msamaha huu ambao anaweza katoa kwako au kama utoweka kwa marehemu basi anatoa marehemu. Lakini kitu cha tatu ni kusali kwa nia za Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu anakuwa na nia mbalimbali. Usione dunia imetulia, ni kwa nia za Baba Mtakatifu ambazo anatuomba tumuombee. Kwa hiyo wakati mwingine amani inapatikana ni kwa maombezi ambayo Baba Mtakatifu anatutaka tumuombee kila siku. Ana maombi mengi ya kuliendeleza kanisa. Yeye ni wakili wa Kristo. Kwa hiyo katika nia za Baba Mtakatifu unaweza kusali Baba Yetu moja au Salamu Mariamu moja au Atukuzwe Baba moja. Lakini sharti la nne ni kukusudia kuacha dhambi, iwe kubwa iwe ndogo. Hii kidogo inakuwa ni ngumu, lakini Yesu amesema kwamba bila mimi hamwezi lolote, kwamba lazima tuamini nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unaona vigezo vinne ambavyo unaweza ukivitimiza unawasaidia hao marehemu toharani kuondoka. Kwa hiyo kila tendo moja linamtoa marehemu mmoja toharani. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba ni muhimu sana kufanya matendo ya rehema kamili. Lakini kuna unaweza ukapata rehema nusu, sio rehema kamili, yani rehema pungufu. Tunasema kwa Kiswahili rehema pungufu. Ingawa kwa Kiingereza tunasema partial indulgence. Lakini kwa Kiswahili tunasema rehema pungufu. Rehema pungufu ni kama yale masharti yote hujakamilisha. Kwa mfano rozari unatakiwa mafungu, usali mafungu matano, ukasali mafungu mawili, unapata rehema pungufu. Lakini kuna unaweza ukipiga ishara ya msalaba vizuri, ukipiga ishara ya msalaba vizuri, tayari unapata rehema pungufu. Unaona? Lakini ukienda kuabudu, baada ya kuabudu kwa dakika 10, nusu saa, unaabudu kwa robo saa, tayari unapata vile vile rehema pungufu. Lakini sikukuu ya mtakatifu ukafanya heshima kwa mtakatifu, sikukuu ya mtakatifu, kwa mfano sikukuu ya Mtakatifu Francisco inakuwa tarehe 4 mwezi wa 10, ukashiriki labda ibada vizuri kwa kumheshimu na kusali, kwa hiyo unakuwa unapata vile vile rehema kamili. Kutoa msaada kwa maskini, kwa mfano baada ya kwenda kunywa moja moto au baridi au kula kiti moto, unaamua sijui mimi nawasaidia hii pesa namsaidia maskini ambaye hajiwezi. Au unapotafakari neno la Mungu, unapotafakari neno la Mungu vile vile unaweza kupata rehema pungufu. Au unaweza ukafunga nusu siku, ukasema labda mimi chakula, kwa mfano unakula milo mitatu, unakula breakfast, unakula lunch na unakula chakula cha usiku dinner. Kwa hiyo unaweza kusema mimi kwa leo labda hii milo miwili sili, Labda thamani ya ile pesa ambazo umezitumia, gharama ile, unaweza kuamua kutoa sadaka, labda ukatoka ukasali kwa ajili misa kwa ajili ya wenye shida, au ukafanya tendo lolote la huruma kumsaidia mtu. Kwa hiyo na wenyewe unapata rehema pungufu. Lakini kuna jambo lingine ambalo kwa mfano unafundisha katekisimu. Kufundisha katekisimu sio lazima ufundishe watoto wa ubatizo, sio lazima ufundishe labda watoto wa komunio ya kwanza. Maana yake tukisema katekisimu tuna mara nyingi tunafikiria katekisimu maana yake ni mafundisho ya kanisa Katoliki. Kama unawafundisha watu labda faida za kuungama, labda unawafundisha watu kwa nini tunasali ibada ya misa, yani unawaelekeza watu imani ya Katoliki kwa ufasaha na kwa imani na kwa upendo, tayari unapata rehema pungufu. Au kama unasikiliza mafundisho, umetenga muda wako kwamba unasikiliza mafundisho ya kanisa Katoliki au unasikiliza mafundisho ya imani. Tunasema katekisisi. Tunaposema katekisisi ni mafundisho ambayo yako specifically kwa Wakatoliki. Ndio maana tunasema katekisisi. Katekisisi sisi Wakatoliki tuna misingi ambayo imeonyesha kabisa kwamba sisi imani yetu iko hivi. Haiko kuchanganywa wala tuko hivi. Tunamuona kwa mfano fundisho moja kwamba Yesu yupo katika Ekaristi kwa mwili na damu. Kwa hiyo ni fundisho, ni katekesisi ya kanisa Katoliki. Au una toharani, hiyo ni katekesisi ya kanisa Katoliki kwamba tunaamini kwamba kuna watu wa marehemu toharani, na si ya kuamini, tunafanya na matendo. Kwa mfano tunatoa misa, sadaka, yani tunafanya in action. Kwa hiyo unakuta kwamba imani yetu sio imani ya kufikiri au ya kuwaza, ni imani ambayo imeimarishwa na mitume, ni imani ambayo ina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama unavyosema, ukiwa una moyo wa kusikiliza mafundisho, usikilize mafundisho kwa nia ya kwenda ya kumjua Mungu, kwa nia ya kuwa mtakatifu, kwa nia ya kusonga mbele, tayari unapata rehema pungufu. Au unapomfundisha mwenzako, au unapotoa mafundisho kwa wale ambao hawajui, au ukatoa mafundisho ya kanisa Katoliki kwa kuwashawishi watu kufanya matendo mema, au kufanya watu kupokea Ekaristi. Kwa mfano, unawafundisha watu walikuwa hawana ndoa, unawafundisha maana ya sakramenti ya ndoa ni nini, wakashawishika na wakaweza kufunga ndoa, tayari unakuwa unapata rehema kamili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mambo haya katika rehema kamili unaweza ukazisaidia roho nyingi ambazo ziko toharani ukaweza kuziondoa. Lakini ni kwa nini, labda nikupe faida mojawapo kwamba katika kitu rahisi ambacho watu hatukijui watakatifu walikifanya ni hawa msaada kwa roho zilizo toharani. Kwa sababu kwa mfano kama kuhudhuria misa si jambo kama unabeba zege au unafanya nini, ni jambo ambalo ni rahisi. Unaona, au kusali rozari kwa ajili yao. Kwa hiyo hawa, yani ningezungumza katika lugha ya kidunia kwamba labda nikupe picha kwamba pengine kuna points ambazo mtu akishindana anapewa tuzo, basi hawa marehemu wanatupa pointi nyingi sana. Labda ningezungumza kwa lugha hiyo. Sina maana kwamba eti labda ukifanya hivyo unapata pointi moja mbili tatu. Lakini na maana kwamba hawa ukiwa na moyo wa kuwasaidia, ukiwaombea, ukitoa sadaka. Kwa mfano nimesema ukipiga ishara msalaba vizuri tayari unawasaidia. Ukisali sala ndogo kwa unawasaidia. Kwa hiyo hawa ambao wanatusaidia sana sisi. Kwa mfano Padre Pio. Padre Pio anasema alikuwa anapata wageni wengi sana ambao ni marehemu toharani, walikuwa wanakuja kumshukuru. Ukimtoa marehemu mmoja toharani, ninakuhakikishia atakuombea maisha yako yote na atahakikisha kwenda mbinguni. Imagine umewatoa marehemu wengi, kwamba wewe umeongeza uombezi, yaani database yako ya uombezi imekuwa nyingi. Na mpendwa mtazamaji, ni kwamba kadri unavyoombewa sana na watu ndivyo kadri Mungu anavyokumiminia neema. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kupata waombezi kwa kuwaombea wenzako. Unapoombea na wenyewe watakuombea. Wewe ulipo ni kwamba kuna wengine wamekuombea. Ndio mzunguko wa maisha ya kiroho au mzunguko wa kiroho ulivyo. Kwa hiyo jenga utamaduni wa kuombea watu, jenga utamaduni wa kusaidia watu, na hasa matendo ya huruma. Unapofanya matendo ya huruma sana, matendo ya huruma yanatutakasa na dhambi zetu, unakuwa unapunguza, unapata neema, unapunguza tohara yako, na unaweza kukuta umemaliza tohara yako hapa duniani kwamba ukafa. Kwa hiyo watakatifu walikuwa ni watu wa mateso, walikuwa ni watu ambao wanaombea sana marehemu toharani. Kwa mfano Mtakatifu Faustina alikuwa wanamtembelea sana, wanamuomba msaada, na alikuwa anafanya mateso mengi, anafunga kwa ajili yao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hawa marehemu toharani ni ndugu zetu. Huwezi kusema kwamba mimi sina interest na marehemu toharani, itakuwa ni kichekesho. Kila familia kuna mtu ambaye amekufa au amefariki. Inaweza kuwa jamaa yako, pengine babu yako, shangazi yako, mjomba wako, mtoto wako, rafiki yako, whatever, yuko toharani, anahitaji msaada wako. Kwa hiyo utakapomkumbuka na yeye atakapotoka atakukumbuka.
Naye atakapotoka atakukumbuka. Na wakati mwingine marehemu toharani huwa hawapendi tunapolia sana, kwa sababu mtu amekufa unalia sana, hakukatai kulia ni emotional, unapunguza tension, lakini kulia hakuwasaidii. Kinachowasaidia ni sala zako. Umefiwa na ndugu yako na mjomba wako, shangazi yako, nenda kamwombee misa, kamwombee misa. Au kama nilivyosema huwezi kumwombea misa, basi nenda ukasali misa na ukaumlika kwa ajili yake, unakuwa unamsaidia sana. Kuna matendo ya rehema kamili ambayo nimekueleza. Unaweza kusali rozari nzima ukiwa kanisani. Unaweza kusali njia ya msalaba. Unaweza ukawasaidia maskini. Kwa hiyo unawasaidia hao watu. Na kwa mfano tarehe 2 ndio siku maalum ambayo tunaombea. Lakini vile vile kuna siku 8 zile unaweza ukawa unawatembelea makaburini zile siku ambazo zinawatoa sana na unapata rehema kamili. Unaona? Kwa hiyo ni kwamba hawa ni ndugu zetu, na kila familia na kila jamii na kila ukoo ina watu ambao wamekufa. Na hawa watu mara nyingi tunawasahau sana. Unajua marehemu unamwombea siku ile anapokufa. Mkishamzika, kipita wiki moja unamsahau. Kipita wiki moja unamsahau. Pengine amekwenda toharani ana miaka 10. Wengine watakaa toharani mpaka mwisho wa dunia. Unaona? Kwa hiyo tunahitaji kuomba. Unapoombea Mungu anasikiliza sala zetu. Na Mungu ametupa mamlaka sisi tulio duniani kuwaombea, kuwasaidia. Ametupa heshima hiyo. Unaweza kusema ni heshima. Ndio maana mimi nasema kwamba Mungu anapenda kutukuza viumbe wake kwa kufanya kazi zake. Kwa hiyo kama wewe Mungu amekupa uwezo wa kumwombea marehemu toharani, ni kazi, ni lazima uitumie. Ni heshima kubwa aliyokupa Mungu. Kama ulikuwa hujui, sasa ndio nakufundisha uweze kujua kwamba jenga, hata unaposali ishara ya msalaba vizuri, unaweza kuombea marehemu toharani. Kwa hiyo kumbe wewe una nafasi kubwa ya kuwasaidia. Unaposali rozari, unaitolea ile rozari, au unaposali sala fulani, baba yetu anaombea kwa ajili ya marehemu. Kwa hiyo ukijenga yale mazoea, ninakwambia kwamba unapowaomba hawa wana msaada mkubwa sana, na wenyewe watakuombea. Na marehemu toharani ni watu ambao hawatendi dhambi, wanampenda Mungu na Mungu anawapenda. Wanachoomba Mungu anawasaidia. Mtakatifu Teresia anasema kwamba, wa Avila anasema alivyokuwa anaomba marehemu toharani alikuwa akose anachokiomba. Kwa hiyo na wewe na sisi tunapowasaidia hawa, na wenyewe wanatusaidia, labda watakusaidia katika wokovu wako, watakusaidia katika kazi zako, ajira zako. Mwezi wa 11 ambao tunaanza kesho, tutapitia sana kuhusu, tutajifunza toharani kwa undani zaidi. Hii ya leo ilikuwa ni introduction, tunazungumzia toharani, lakini tutakwenda in details, hatua kwa hatua, kuona ni mambo gani tunaweza tukafanya kuwasaidia ndugu zetu waliopo toharani. Na toharani ipo. Toharani ipo, lakini kama nilivyosema, unaweza ukaimaliza tohara yako hapa duniani kwa kufanya mateso, kwa kufanya matendo ya rehema kamili, unaweza ukaipunguza rehema yako tohara yako kabisa. Unaona? Kwa hiyo dhambi tunatenda ni nyingi, lakini kuna adhabu ya dhambi nyuma yake. Usisahau hili. Na hii adhabu inatakiwa kuondoka kwa kufanya matendo mema, inatakiwa kuondoka kwa kufanya matendo ya huruma, lakini inaondoka kwamba tukipata waombezi wakituombea kwa Mungu, Mungu anakuwa anatumishia neema na anatusafisha, tunakuwa safi. Tumsifu Yesu Kristu. Niwatakie siku njema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Vivo Christus.